Mafunzo ni mazuri na yana manufaa makubwa sana kwangu. Mimi ni mtu wa uhusiano. Kwa kama ni mtu wa uhusiano, lazima mafunzo kama haya niyapate ili niendeshe taasisi yangu vizuri na niweze kuongoza vizuri na nijue adabu na heshima zikoje katika taasisi zetu na nchi nzima.
Kihistoria, itifaki za kimataifa na kanuni za adabu zilikuwa muhimu tu kwa watu wa tabaka la kifalme na maafisa wa ngazi za juu. Ujuzi kama vile namna ya kuvalia, kusalimiana, mawasiliano, mienendo, kusafiri, kusherehekea, mialiko na usimamizi wa matukio makubwa ni muhimu sana katika ulimwengu huu wa siasa, elimu, biashara na nyanja nyingine nyingi katika maisha. Unaweza ukadhani mambo haya ni rahisi kujifunza kwa asili, lakini hebu jiulize, kwa nini huwa unafundishwa? Ndio maana Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kupitia Ndaki ya Insia na Sayansi za Jamii CHSS leo tarehe 28 mwezi wa kwanza 2025 wameanza rasmi mafunzo ya muda mfupi juu ya misingi ya weledi, itifaki na ustaarabu, yani Short Course of Fundamentals of Professional Protocol and Etiquette.
Mafunzo haya ya leo yanahusiana na mambo ya weledi katika itifaki na ustaarabu, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo washiriki kwa kuwapa maarifa mapya katika fani zao ili waweze kwenda kutekeleza kazi zao kwa ufanisi zaidi, pamoja na kuwajengea uwezo katika weledi katika itifaki na ustaarabu. Lakini tunategemea kwamba itakuwa ni nafasi ya washiriki vile vile kutengeneza mtandao wa mahusiano ambao utatusaidia kushirikiana katika mambo mengine mbalimbali.
Mpaka sasa tunapoanza mafunzo tuna washiriki 25 kutoka taasisi mbalimbali nchini, mikoa mbalimbali. Tuna watu kutoka Kagera, watu kutoka Zanzibar, watu kutoka Njombe, watu kutoka Iringa, watu kutoka Dodoma, Dar es Salaam. Wote hawa wamekuja ili kupata mafunzo haya. Mafunzo haya ni endelevu, kwa hiyo tutakuwa na mafunzo kila baada ya miezi 3.
Kwa jina naitwa Thamra Ahmad Kasim, nikitokea ofisi ya msajili wa hazina, nikiwa kama mkuu wa kitengo cha ICT, uhusiano na mawasiliano katika ofisi ya msajili wa hazina Zanzibar, ambayo ipo chini ya ofisi ya Rais, Fedha na Mipango. Mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu unapata kujua kwanza vipi protocols au tunasema vipi adabu na heshima ya kuwa wamekuja viongozi au kama mimi nikiwa kiongozi naweza kuzifanya, na vipi naweza kusimamia wenzangu wa chini, na vipi naweza kusimamia majukumu yote, naweza kuendesha vikao vyote vya ofisi pamoja na mambo kama hayo katika uhusiano.
Naitwa Andrea Tieze Mhango, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa pili, nachukua programu ya sayansi ya siasa na utawala wa umma. Kwangu mimi mafunzo haya ya protocol ni faida kubwa kwangu, maana nakutana na watu wengi wanaotoka sehemu tofauti, natengeneza connection ambayo huwezi jua kesho yako.
Kwa wewe ambaye umekosa mafunzo haya kwa wakati huu, nikwambie tu kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma bado kinatengeneza nafasi kwa ajili ya mafunzo haya, ambapo mafunzo haya yatafanyika tena mwezi wa 4 hapa hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma na kwa gharama zile zile. Jamii inamhitaji mtu mstaarabu, njoo ustaarabike ili jamii ikukubali. Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine, bye bye.